Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia. Sawa sawa. PTV Tanzania.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Hakuna kuropoka ropoka. Yani sasa hivi ni Simba ya kidijito.
Simba Day ya awamu hii inaonekana kwamba, inasemekana kwamba Simba Day ya awamu hii imepoa kweli kweli, kwa sababu yule mhamasishaji aliyekuwa msemaji wenu mwenye mbwembwe nyingi sana hayupo. Sasa Simba Day imepoa sana mzee wangu.
Ndio maana nimekuambia sasa hivi kuna mabadiliko. Simba sasa hivi hatueti kuropoka ropoka. Sasa hivi tuko matawi ya juu. Sasa hivi ni mambo ya mitandao. Umeona? Na leo uwanja utajaa mpaka wewe uamini. Wewe fikiria sasa hivi tiketi watu wanatafuta kwa tabu. Jezi wanatafuta kwa tabu. Alafu hebu angalia sasa hivi hata jezi huwezi kuona jezi chini hapo. Kwa hiyo ina maana kwamba tunaenda kisasa. Kwa mfano mimi nimetoka Ruvuma, sawa?
Ruvuma.
Na nimelipia tiketi kutoka Ruvuma kwa njia ya mtandao. Sijui umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi ni mambo ya nini? Mambo ya mtandao tu.
Ukiangalia TP Mazembe wamekuja wamejipanga kweli kweli. Labda leo Simba mtashinda kweli?
Leo lazima tushinde.
Ngapi mzee wangu?
Yaani tumekosa sana mbili.
Wachezaji ambao waliobaki wataonesha uwezo
Na nikwambie kwa kikosi cha mwaka huu ni tofauti na cha mwaka jana. Sijui umeelewa? Wajua, ili ujue kwamba Simba iko juu, subiri mziki wa leo. Sisi hatuna tiatia maji, tumejipanga vizuri. Mambo yataenda vizuri, TP atakula mziki, mambo yataenda, na ndio maana hatuchukui timu sisi ambayo haijachukua ubingwa wa Afrika makombe mengi. Tunachukua ile ambayo ni kwa sababu ni kipimo.
Chama hayupo mzee wangu, Chama hayupo.
Chama sio Simba, alikuwepo Okwi. Sijui umeelewa? Alikuwepo Okwi, alikuwepo Samatta, lakini Simba ilikuwa inasonga mbele. Miaka 6 tunachukua vikombe, tumeona tunasonga mbele tu. Lakini tulikuwa na kina Okwi, Okwi ameondoka, amekuja Chama, alikuwa Nixon, hao wanaondoka na wameingia wengine, kuna mashine nyingine. Huo ndio mpira. Alafu mpira siku hizi ni biashara. Sio umeelewa? Ni biashara. Wewe ukiangalia kwani kwa sasa hivi kwa Tanzania hii ni timu gani inauza wachezaji kwa bei mbaya? Wewe hata kwa Afrika sasa hivi tunasomeka kwamba Tanzania Simba ndio inauza wachezaji kwa bei mbaya. Sijui umeelewa? Kwa hiyo sisi tunasonga mbele, mpira utapigwa na mtaona wenyewe leo hapa kama.
Sasa ukiangalia Miquissone hayupo, je, usajili ambao Simba mmefanya awamu hii, wale wachezaji wapya ambao wameingia tayari Simba wataonesha uwezo ule mkubwa ambao kama wachezaji walioondoka kina Miquissone walikuwa wanaonesha?
Sasa ngoja nikuambie. Unajua maana ya Simba Day? Sijui umeelewa? Yaani Simba Day ina maana kuna wachezaji wamekuwa kama mwali, wamefichwa. Sawa? Kwa hiyo leo ndio tunaenda kufanya tathmini kwamba je, hao waliosajiliwa ndio wenyewe wako vizuri? Kwa hiyo leo mimi siwezi kuongea kwa sababu hao waliosajiliwa, mimi niko mikoani huko. Naona kwenye TV tu, lakini kwenye kabumbu sijaona. Kwa hiyo leo ukiniuliza baada ya mchezo nitakupa tathmini kwamba hapa tumewini au hatujawini. Lakini nakuhakikishia kwa benchi letu la ufundi pamoja na viongozi wetu walivyo makini, wakiongozwa na marehemu Hans Poppe, bingwa wa mabingwa wa kusajili. Sijui umeelewa? Najua kwamba ametuachia kitu kizuri na tutamkumbuka, na nina imani leo lazima tufanye kitu kizuri ili tumkumbuka, kumwenzi Hans Poppe. Hans Poppe ni mwenyekiti wa usajili na anafanya vizuri sana. Tunategemea kwamba tutamwenzi na mambo yataenda vizuri.
Mzee wangu umetoka Ruvuma. Unamfahamu Ezekiel Kamwaga ambaye alishika nafasi Haji Manara kwa muda wa miezi miwili. Sasa wewe ukiwa Ruvuma, ulivyopata taarifa kwamba Ezekiel Kamwaga amekuwa msemaji wa muda wa Simba, kwa huu muda ambao amekaa Ezekiel Kamwaga akiwa msemaji kwa muda wa miezi miwili, unaona kitu gani ambacho kimebadilika?
Yani nilichogundua Kimwaga ni msomi. Sijui Kamwaga ni msomi, sijui umeelewa.
Kamwaga.
Yeye mambo yake si unaona hakurupuki. Ukimuuliza swali anajibu, hapaniki, anaeleza kila. Na ndio maana sisi tumetoka mbali, na sio mimi tu, wako watu wengi wametoka mikoani kwa sababu wanamsikiliza anaongea nini. Sio umeelewa? Kwa hiyo huyu naye kapewa miezi miwili kukaimu. Tunatamani aendelee, lakini kutokana na majukumu yake kama alivyozungumza, tunajua kwamba atakuja mwingine, Simba itasonga mbele.
Lakini msemaji akiwa amepoa poa kama Ezekiel Kamwaga, huoni kwamba ile hamasa hamasa ya timu inapoa?
Kwani kule Ulaya kina Man City kuna watu wanaropoka ropoka? Arsenal wanaropoka ropoka? Yani wajua twende, wajua. Yani sasa hivi sisi tumelemaa, na ndio maana sasa huko upande wa pili bakora zinaweza zikatembea, kwa sababu usiaminishe kitu Sijui umeelewa, kwa kitu ambacho unajua kabisa sawa kwamba hiki hakiwezekani. Sijui umeelewa. Simba imejipanga na ndio maana Simba inaongea kwa mguu. Sijui umeelewa eh? Na ndio maana hata kama ukizungumza huko, lakini unazungumza kwa wale wanaopiga mpira miguuni. Lakini unaweza ukalopoka afu mpira unadunda, watu wanafungwa. Matokeo yake ni nini? Ndio maana nilikuwa nakwambia Simba siku hadi siku yani tunachukua ya Ulaya. Sijui umeelewa eh? Na ndio maana sasa hivi mimi sina muda wa kuangalia TV, lakini nikiingia kwenye mtandao hapa napata taarifa za Simba kila kitu. Sijui kwamba leo mpangilio ukoje. Kwa mfano hata hapa nimekuja hapa sijui, lakini nikawauliza, iliambiwa kwamba kuna geti maalum la VIP. Sijui umeelewa?
VIP mzee.
Yes, naenda VIP. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba subirini geti la VIP linafunguliwa. Lakini mimi sikuliona kwa kutangaziwa. Nimeingia kwenye mtandao. Sijui umeelewa? Nimeingia kwenye nini? Kwenye mtandao. Yaani siku hizi mambo ya kisasa, hata tiketi unaziona kwenye simu yako tu papa papa unamwinya na unajua kabisa hizi zimeisha. Zinaonyesha kabisa hizi zimevaa nini? Zimeisha, kwa mfano sasa hivi zimebaki za 5,000 na 20,000. 200,000 zimeisha, 30,000 zimeisha. Sio umeelewa? Kwa hiyo ndio maana nakwambia kwamba siku hizi sio mambo ya kuongea.
Sawa sawa. Neno lako la mwisho sasa mzee wangu kuelekea Simba Day hii, kwa sababu muda sio mrefu mnaanza kunyukana huko ndani.
Mimi Simba Day naiomba iende vizuri, mambo yaende vizuri, lile kusudio letu lifanikiwe, na nina imani uwanja huu utajaa na mambo yataenda safi. Viongozi wamejipanga vizuri, wakiongozwa na mwanamama, sio wakiongozwa na bahati mbaya nchi hii inaongozwa na mwanamama, sijui umeelewa eh? Alafu huko sisi tunaongozwa na nani? Na mwanamama. Kwa hiyo kina mama sasa hivi ndio walioshika hatamu, na ndio maana wajua mama anajua kulea. Simuona mama alivyotulia, haropoki. Wewe utatukana, utafanya nini, lakini yeye ni vitendo tu kwa kwenda mbele. Kwa hiyo Simba Day itaenda vizuri, tumuombe tu Mwenyezi Mungu mambo yaende vizuri, kila jambo liende vizuri. Basi alafu kesho itabaki historia tu.
Sawa sawa. Kesho matokeo.
Kesho matokeo tu.
Magazeti mnaandikwa Simba kafungwa 5.
Wajua tatizo ndio hicho. Kwani kufungwa ni nini? Wewe nimekuambia, mimi nimekuja sikijui kikosi cha Simba na wajua kina Boko, lakini kuna waliosajiliwa siwajui. Sasa ili niwajue, ndio maana nimetoka Ruvuma mpaka hapa ili niwajue, sijui niwajue, yani niwajue uso kwa uso, sijui umeelewa eh? Kwa hiyo kufungwa, na ndio maana sasa ngoja nikwambie, kwani watakoniambia watacheza 11 kwa 11 tu eh? Kwa nini wachezeshwe wote? Kwa sababu kama ni kikosi cha ushindi, maana yake mnacheza 11, mnafanya sabu za kisheria. Lakini leo inaweza ikatoka 11 wakaingia 11 wengine. Si umeelewa eh? Tunaangalia kikosi. Sasa ili ujue kwamba Simba iko vizuri, subiri tarehe 25. Si umeelewa? Subiri tarehe ngapi? Game nani, ngao ya jamii ikifunguliwa. Pale ndio utajua Simba ipo au haipo. Lakini leo sisi tunaenda kuangalia kikosi. Na ndio maana kocha hataingiza first 11. Ataingiza first 11 alafu ataingiza na wengine wanaweza wakacheza hata wote 30. Sijui umeelewa eh? Lakini kwenye ushindani tunaingiza 11 na wale.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
PTVTanzania.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.